Wanaharakati Tanzania walaani kukamatwa wanaopinga DP World. Wadau wa haki za binadamu Tanzania na mashirika kimataifa wamelaani kitendo cha kukamatwa kwa wanasiasa na wanaharakati wanaopinga mkataba wa bandari na kampuni ya DP World ya Dubai, akiwamo mwanasiasa mkongwe Tanzania Dr. Wilbrod Slaa, na wamezitaka mamlaka kuwaachia watu hao bila masharti yoyote. Hayo yanajiri ikiwa ni siku chache baada ya polisi kumshikilia mwanadiplomasia huyo Jumapili Agosti 13 akiwa katika mjadala wa kisiasa uliokuwa ukirushwa moja kwa moja kupitia mtandao wa kijamii wa Clubhouse. Akizungumza na vyombo vya habari, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Anna Henga amesema wanalaani kitendo cha serikali kuwakamata wanaopinga mkataba kati ya serikali na kampuni ya DP World ya Dubai. Pamoja na LHRC, wadau wengine ambao wameungana kutoa tamko la kulaani kamata kamata hiyo ni watetezi wa haki za binadamu, Jukwaa la Katiba JUKATA na Chama cha Wanasheria Tanganyika, pamoja na watetezi wa kutoka nchini. Pia shirika la utetezi wa haki za binadamu la kimataifa Amnesty International limetoa taarifa na kuzitaka mamlaka za nchi ya Tanzania kumwachia mara moja bila masharti Slaa na wakili Boniface Mwabukusi na mwanaharakati Mdude Nyagali. Kumbuka haya yote yanajiri kufuatia hivi karibuni mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Camillus Wambura aliwaonya wale aliowataja kuwa wanapanga njama ya kumpindua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nini mtazamo wako? Weka komenti yako hapo. Lakini kwa zaidi, haya ndo yale ambayo ameyazungumza.
Sisi kama mashirika ya haki za binadamu tunaamini kwamba watu wanaotetea haki za binadamu wana haki ya kutoa maoni kuhusu jambo lolote katika nchi yetu, ikiwemo kuhusu maboresho ya mkataba wa bandari, na hawastahili kupata vitisho au kukamatwa kwa sababu ya kutumia uhuru wao uliopo kikatiba na unaolindwa na mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania imeridhia. Ikumbuke kuwa Mheshimiwa Rais wakati alipokuwa anapokea taarifa ya tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini, alisisitiza kwamba wale wanaokosoa kwa hoja wajumuishwe kwenye tume ya mipango na sio kuwatishia na kuwakamata. Hatua inayoendelea sasa sio tu inaendana kinyume na nia ya Mheshimiwa Rais ya kuboresha mfumo wa haki jinai na kujenga demokrasia nchini kupitia falsafa ya R4, bali yanaenda kinyume na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mikataba ya kimataifa ambayo inalinda haki za binadamu. Kwa jeshi la polisi kuingilia kati swala hili la watuhumiwa waachiwe bila masharti. Dasani sio kuingilia kwa sababu wao ndio watuhumiwa wakuu, walifanyie kazi hili swala kuwaachia bila masharti, kwa maana hawajatenda kosa la uhaini hata kidogo. Sisi ni wanasheria tunajua kosa la uhaini lina vipengele vyake, hata hamna hata kimoja kinaingia kwenye swala la kosa la uhaini. La pili, tunatoa wito kwa hilo jeshi la polisi pia kuheshimu haki ya uhuru wa kutoa maoni kama ambavyo inavyolindwa na ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 pamoja na mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania imeridhia. Tatu, tunatoa wito kwa jeshi la polisi na afisa mwendesha mashtaka kuachia Boniface Mwabukusi tena Peter Madeleka, Mdude Nyagali na Dr. Wilbrod Slaa, kwani tunaamini kukamatwa kwao kuna uhusiano wa moja kwa moja na misimamo yao juu ya mkataba kati ya Tanzania na Emirati ya Dubai. Nne, tunasisitiza mapendekezo ya tume ya Jaji Chande kuhusu kuboreshwa kwa mfumo wa haki jinai nchini yaheshimiwe na kuzingatiwa na jeshi la polisi, hususan kutenda kazi kwa weledi na kutobambikia kesi wananchi. La tano, na kutoa matamko ambayo wakati mwingine hupelekea uvunjifu wa haki za binadamu kupitia jeshi letu la polisi kama ambavyo ripoti ya kijinai pia imebaini. Na mwisho, tunalitaka jeshi la polisi kuheshimu sheria na haki za watuhumiwa pamoja na haki za binadamu nchini. Tamko hili limetolewa na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania, Jukwaa la Katiba Tanzania, Chama cha Mawakili wa Tanganyika na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania LHRC.
Hata sisi Jukwaa la Katiba Tanzania tunaamini katika utu, lakini tunakwenda mbali zaidi kusema kwamba mtu anapohisi kwamba utu wake umetwezwa au kwa maneno, sheria ipo, achukua sheria aende mahakamani amshtaki huyo mtu. Lakini hatujaona kama kweli kuna mtu alifanyiwa hivyo, hatujaona mtu kwenda mahakamani kuchukua hatua, kwa sababu tunaamini mtu yoyote ambaye ni kiongozi kuanzia serikali ya mtaa Anajua jukumu lake, anajua haki yake. Kwa hiyo mtu akifanyiwa jambo baya achukua hatua, aende mahakamani ili hatua za kisheria lichukue mkondo wake. Lakini la pili nataka kuongeza hapo, isichukuliwe kwamba watu wachache au mtu mmoja mmoja ambaye anaweza kuwa amepotoka ikaonekana kwamba swala zima hilo ambalo tunalizungumzia la nchi yetu linachukuliwa kwamba kunajua wanaokosoa wanatweza. Hapana, mtu akitweza achukuliwe hatua, aende mahakamani. Sisi hakuna mtu yoyote anataka mtu yoyote kumdhalilisha mtu mwingine, lakini kila mtu ana uhuru wa kuzungumza, ana uhuru wa kusahisha, ana uhuru wa kumshauri kiongozi yoyote katika level yoyote. Hiyo ndio wajibu wetu katika nchi yetu. Mazingira ya kawaida kabisa, angalieni katika nchi yoyote yoyote ambayo uliwahi kutokea, nyinyi watoto wadogo, lakini sisi tumeishi wakati ambazo nchi zilikuwa na hali mbaya kabisa kwamba hamna demokrasia. Swala la uhaini linatokana vipi na nani wanahusika? Katika mazingira ya kawaida kabisa, huwezi kukuta raia wa kawaida ambaye hana connection na mfumo wa serikali na yuko serikalini au jeshini au ndani ya polisi au sehemu ambayo anaweza kufanya kitu akahusikana na uhaini. Haipo, haiwezi kutokea. Unaweza kutokea kaka ukafanya uhaini hata kama unafanya ITV. Unaweza kwenda kusimama pale ITV ukaanza kutangaza nimeteka nchi? Haiwezekani, kwa sababu hujui katika mifumo, una jeshi una connection naye. Kwa sababu mtu yoyote anayotangaza habari ya uhaini ana connection na vyombo vya kufanya yeye ateke madaraka au aweze kumfikia rais. Nani unataka kuniambia leo watu hao waliotajwa, vijana hao waliotajwa na mzee nani kakaangu Slaa, ana connection, ana jeshi laweza kwenda kumfikia rais kweli na kumpindua? Ana chochote kile unaweza kuamini kama mwandishi wa habari kwamba anaweza kutokea miongoni mwa watatu, hata wengine wote, hata wengine wanaozungumza, kwa sababu na sisi tunazungumza na wao wanazungumza na nyinyi mnazungumza, kuna mnaoandika. Je, unaweza kuja kukamatwa kesho ukaambiwa wewe ni mhaini kwa sababu umeandika habari ya bandari? Kwa sababu Mwabukusi kwa mfano alisimama kwa niaba ya Watanzania ambao walikerwa na huo mkataba na bado mpaka sasa hivi anakerwa, kwa sababu ibara ya 27 ya katiba yetu inatupa kwamba lazima tusimame tutetee rasilimali zetu. Ndio wajibu wetu wote.
Na sisi na wenzetu tunafikiria kuomba kuonana na rais ili tufanye naye mazungumzo na pengine tumshauri juu ya mambo ambayo yanaendelea. Na nafikiri ushauri wa kwanza ambao kama wenzangu watakubaliana nao, ushauri wa kwanza ambao tutamshauri rais ni kumfuta kazi IGP na kumfuta kazi DPP, mwendesha mashtaka wa serikali, kwa sababu hao wanaenda kinyume na mrengo wake, na naamini kabisa hilo atatusaidia. Na tunaomba sasa kwa dakika mwisho kwamba aingilie kati juu ya jambo hili, kwamba mambo ambayo yanaendelea Tanzania yanaichafua Tanzania, yanarudisha nyuma jitihada ambazo wanazifanya katika kujenga nchi yetu. Watu kama kina Boniface Mwabukusi hakuna ambao walikuwa wanafahamu wakati wa watu wachache walikuwa wanafahamu, wakati wa Magufuli, wakati wa nani, lakini leo wameibuka. Kwa nini? Kwa sababu ya hatua ambazo rais alikuwa amechukua hapo awali kuonyesha watu kwamba wana uhuru wa kutoa maoni, wana uhuru wa kushiriki katika maendeleo ya nchi kama ibara ya 21 ya katiba inavyotaka. Sasa leo hatua ambazo zinafanyika sasa hivi zinatuma ujumbe gani kwa Watanzania?